Na kuleta recap ya movie ambayo inaitwa Risen. Kwa watu wa dini ya Kikristo mtaipenda sana movie. Inaonyesha upande wa maisha ya askari mkuu wa jeshi la Pilato ambaye alishuhudia kifo cha Bwana Yesu Kristo. Movie inaanza na maisha yake ya starehe. Kwa kipindi kile kulikuwa kuna starehe za kila aina pale Roma. Watu walikuwa wakinywa na kufanya mapenzi na wanawake mbalimbali kila walipokuwa wakitoka vitani. Sasa mpango wa kukamatwa kwa Yesu ulifanyika na baadaye kwenda kusulubiwa msalabani. Sasa pale Golgotha, ambapo maana yake ni fuvu la kichwa, watu walikuwa wakizikwa hapo hapo kwa pembeni na kufanya sehemu hiyo kunuka sana. Kwa bahati nzuri, ndugu na marafiki wa Yesu walifanikiwa kupata kibali cha kuchukua mwili wa Yesu na kwenda kuzika. Sasa wakati akiwa pale msalabani, askari huyo aliyeitwa kwa jina la Clavus Aquila alishuhudia Yesu akiwa amekufa msalabani na mwenzake kuchoma mwili kwa mkuki ubavuni. Walipokwenda kuzika, aliendelea na maisha yake kama kawaida. Sasa hapo akaingia kwenye vita ya pili, na vita yenyewe ilikuwa ni kuwatafuta wanafunzi wa Yesu na kuwamaliza. Siku moja wakapewa taarifa kwamba wanafunzi wa Yesu wapo kwenye mji mmoja hivi, ikabidi achukue wanajeshi wake na kwenda huko. Walikwenda kama watu waliokuwa wakienda vitani. Walinyata, walijificha na kujilinda kwa kila namna ili wazingire na kuwapata. Sasa wakaifuata nyumba husika, wenzake wakazunguka upande wa pili, naye kufuata upande wa mlango na kuingia. Akawapata watu ambao walikuwa wanawataka, lakini cha kushangaza ni kwamba kumuona Yesu mahali hapo. Jamaa na komando wake akashtuka sana, akaona hiki kitu hakiwezekani. Huyu mtu alikufa msalabani na mkuki alichomwa, inakuwaje awe hai? Ni maajabu sana, ilikuwa maajabu ambayo katika maisha yake hajawahi kuyashuhudia. Sasa yeye ndiye aliyofanya kutoroka na kuwapa njia ya kuishia hapo, akaanza kuwafuatilia kwa nyuma ili aweze kujua kwamba wanaenda wapi. Kwenye safari hiyo alishuhudia mambo kedekede kama Yesu kutoa mapepo. Alijitenga, lakini siku moja Yesu alimuita na kuzungumza naye mambo mengi, na siku iliyofuata akapaa mbinguni kwa kimuona. Ni moja movie nzuri sana kwa wale wanaoamini masuala ya dini, basi ni movie nzuri kuiangalia na familia yako. Itakufundisha mambo mengi ya imani. Mtambo wa Gongo DJ namaliza kama ifuatavyo. Ukimchekesha shetani nyumbani kwako, basi atakufedhesha ukweni.